Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Haya bwana, Ally Kamwe amewajibu JS Kabylie. Ikumbukwe kwamba sasa hivi Young Africans wapo moto kweli kweli, na unavyomjua Ally Kamwe huwaga hapitwi. Majibu ambayo ameyatoa of course yaani Yanga sijui anajiamini nini, lakini hapa utasikia maneno ambayo Ally Kamwe amewajibu JS Kabylie baada ya wao kutuma ujumbe kwa Young Africans. Yeye ameamua kuwajibu kinaka ubaga ili waelewe tu kwamba Young Africans wapo serious than serious, ndio maana anaamua kutoa majibu kama haya. Na kama ambavyo mnamjua Ally Kamwe ni miongoni mwa vijana wachache sana ambao vision yao au mitazamo yao ya mbele ni mikubwa sana, yaani wanajua nini ambacho wanakifanya, lakini pia wanajua kuratibu kazi au majukumu ambayo wanakuwa nayo. Kwa kiufupi niseme tu Young Africans katika eneo hili walifanikiwa, lakini pia utashangaa kwamba kwa nini majibu kama haya hayatoe, wanajiamini nini? Na ni kweli sasa hivi yani kila mwana Yanga ukimgusa anasema tunafuzu. Mnafuzu vipi? Yani hapo wanashangaza watu, lakini haya mambo yalishawahi kutokea nyuma na walikuwa wakizungumza hivi hivi kimasihara, na ilitokea kipindi ambacho wanaenda walikuwa wana mchezo mmoja dhidi ya National Al Ahly, lakini wana mechi ambayo walitakiwa wamalizane na AS FAR Rabat, waliumaliza mchezo haraka sana. Sasa hii imerejea tena, kuna mechi moja ambayo inatakiwa Al Ahly ashinde, kuna mechi moja ambayo Young Africans wanatakiwa wafanyeje? Washinde. Young Africans wanakwambia tunashinda. Basi hapo ndipo ambapo mimi wananiacha kabisa. Sasa hapa utasikia Ally Kamwe akijaribu kumwaga nondo zake vibaya mno na akiwatia hamasa wananchi wasikate tamaa. Na maswali ambayo watu wanauliza ni mawili tu kwamba sawa, mnaweza mkashinda hii mechi nyie, je, vipi kuhusu Al Ahly? Yaani ndio swali ambalo watu wengi wanalipigia mahesabu na wanalijibu kwamba sawa, wewe kushinda dhidi ya JS inawezekana, goli 2 inawezekana. Je, utaweza kucheza na mechi ya Al Ahly? Kwa sababu Al Ahly kule ana squad yake, ana kikosi chake, ana benchi la ufundi la kwake, ana kila kitu cha kwake. Wewe utaweza kuicheza? Ndicho ambacho watu mashaka yao kwa hapo. Mashaka ya watu sio kwenye Yanga kushinda dhidi ya JS Kabylie. Mashaka ya watu yapo kwenye Yanga kuicheza mechi dhidi ya Al Ahly na AS FAR Rabat. Lakini Ally Kamwe anasema kwamba sisi tunaenda kushinda, sio kushinda tu, tunashinda kwa kishindo. Ndicho ambacho anakisema. Anasema kwamba walioshinda au waliofuzu ni Stade Malien ambao wao walikuwa katika kundi mchekea wakapata matokeo wakaenda, ila sisi tunaenda kufuzu kwa kishindo. Kwanza tunawafunga mabingwa, yani tunafuzu mbele ya mabingwa. AS FAR Rabat ishawahi kuwa bingwa, National Al Ahly ishawahi kuwa bingwa, JS ishawahi kuwa bingwa. Kwa hiyo tunaenda kushinda dhidi ya mabingwa. Anaulizwa sasa, haya ni kweli mnaenda kushinda dhidi ya mabingwa? Je, ni kweli mnaenda kushinda dhidi ya mabingwa, lakini je, mechi ya Al Ahly na AS FAR Rabat mnaichukuliaje? Anasema kwamba yani, chukua hiyo mechi ya National Ahly na AS FAR, chukua na hii mechi yetu, zote hizi tunaziweka kwenye chungu kimoja, tunaenda kufuzu kwa kishindo. Haya maneno ni ya kujiamini sana, na watu wanajiuliza ni kwa nini wanajiamini hivi, yani why Young Africans they have wako confident sana kiasi hiki. Basi tu ndo hapo unakuja kupata majibu kwamba kila mtu bwana anajua namna ambavyo anaratibu mambo ya Young Africans. Wanahitaji kushinda, yani sio ombi tena, wanahitaji kupata goli 2 dhidi ya AS FAR Rabat, lakini pia wanahitaji Al Ahly akashinda dhidi ya AS FAR Rabat, ndio ambavyo inatakiwa.
Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali.